Dokta.
Salama, habari gani?
Salama za majukumu.
Salama.
Unaongea na Janet Mesomapya.
Nani?
Janet Mesomapya.
Mhm.
Mimi ni mwandishi wa habari wa Daily News Digital.
Mm.
Nimepata taarifa ya kifo cha mbunge wa Newala Vijijini. Tumepokea taarifa ya kifo cha mbunge wa Newala Vijijini Rashid Akbar.
Mm. Mm.
Na tunaelezwa kwamba mwili wake umeshafikishwa hapo hospitali ya rufaa ya Sokoine. Kwanza tutaka uconfirm ni kweli, lakini pia labda alifikishwa saa ngapi?
Ndio. Hiyo habari ni kweli. Muda rasmi siwezi kukupa sasa hivi, labda baadaye kidogo unaweza kunipigia.
Aha.
Lakini ni kweli.
Sawa, na labda ilikuwaje mpaka sasa hivi, kama unaweza kutupa kidogo taarifa hiyo?
Mheshimiwa amefika Mnazi Mmoja. Hapa Lindi kuna eneo linaitwa Mnazi Mmoja. Halo.
Ndio, tunakusikia.
Inasemekana ana biashara zake huko, ana shughuli zake huko, na leo amekutwa hotelini akiwa hajitambui, lakini kimsingi watu walifikiria kwamba ameshapoteza maisha.
Ndio.
Kwa hiyo mwili umeletwa hospitali na vyombo vya ulinzi na usalama, na hospitali imethibitisha kwamba ni kweli amefariki. Sasa hivi wataalamu wanafanya kazi ya uchunguzi wa mwili wa marehemu. Kwa ufupi ni hivyo.
Na labda hamjakuta ana jeraha lolote au kwenye mwili wake?
Hiyo sasa ni taarifa ya kitaalamu, inabidi isubiri mpaka wataalamu wakamilishe.